Mwafaka. Ni wakati wa kumpisha sasa Mwalimu Chekai wa Chekai aangazie somo la siku kwa lile ambalo ametuandalia. Mwalimu, karibu.
Mwanzo, asanteni. Nitaendeleza katika sehemu ya isimu jamii ambayo tulikuwa tumeshughulikia juma lililotanguliza, Jumamosi iliyopita.
Naam. Mhm.
Tulikuwa tumezungumzia kwa kifupi historia ya lugha ya Kiswahili na namna ambavyo tulisema namna ambavyo wataalamu mbalimbali wamejaribu kuelezea chanzo na namna ambavyo ilivyoanza.
Naam. Naam.
Na tukakubaliana kwamba kuna matapo matatu ambayo yalikuwepo.
Mhm.
Tukataja la Kibantu, tukataja la Kiarabu, tukataja kwamba ni lugha Suriama.
Naam. Naam. Mhm.
Sasa kwa misingi hiyo, kwa sababu tayari tushaelewa kwamba Kiswahili kilianza vipi na namna ambavyo amejaribu kuelezea, leo itakuwa nafuu kujiuliza ama kuelewa zaidi namna ambavyo Kiswahili kimekuwa kiwango cha sasa kuwa kinatumika katika shughuli ambazo tunatumia shughuli rasmi na shughuli zingine za kitaifa.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Tujuavyo, tunajua kwamba Kiswahili ni lugha rasmi hapa nchini Kenya na pia kimeidhinishwa kutumika katika shughuli rasmi.
Naam.
Sasa ni lugha rasmi na pia ni lugha ya taifa. Kwa hivyo ina majukumu mawili ambayo inatekeleza katika nchi ya Kenya.
Naam. Mhm.
Sasa kile ambacho nataka kumjuza mwanafunzi wangu ni kwamba tulivyoeleza, tulisema kwamba Kiswahili kinasemekana kwamba kilizungumzwa kwa mara ya kwanza pwani ya Afrika Mashariki, na kwa misingi hiyo tulisema pwani inamaanisha kwamba inaweza kuwa ni nchi ya Tanzania, inaweza kuwa ni nchi ya Kenya, lakini kwa sababu tunafuata mtaala ambao tunafundisha hapa nchini Kenya, nitazungumzia kwa kifupi namna ambavyo ilisambaa na sababu ambazo ziliwezesha kusambaa kwa ama kuenea kwa Kiswahili katika pwani ya Afrika Mashariki, hasa tukizingatia nchi ya Kenya.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa tulisema kwamba wageni ambao waliwahi kuzuru bara la pwani ya Afrika Mashariki hususan nchi ya Kenya, tulisema walikuwa ni Waarabu. Labda kwa kumkumbusha tu mwanafunzi, nilikuwa nimesema kwamba walikuja, sababu ya kwanza ambayo sasa itakuwa ni kigezo ambacho tutatumia, walikuja kwa sababu ya sababu za kibiashara.
Mhm.
Sasa wakija katika zile za sababu za kibiashara, walikuwa wanakuja kulikuwa na ile biashara ambayo ilikuwa biashara ya utumwa.
Mhm.
Sasa wakija kufanya biashara ya utumwa, walikuwa wanatumia pwani ya Afrika Mashariki, kwa mfano walikuwa wanatumia Mombasa.
Mhm.
Wakija hivyo sasa, wakati walipokuja walikuwa wanafanya biashara ya utumwa, nao wakawa wanakuja na karafuu, pembe na kuna vitu vingine, marashi na kadhalika.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa izingatiwe kwamba huwezi kufanya biashara iwapo haujaelewa unatumia lugha ipi.
Mhm.
Sasa inasemekana kwamba lugha ambayo ilitumika katika zile shughuli za kibiashara mwanzo mwanzo bado ilikuwa tu ni lugha ya Kiswahili.
Mhm. Naam.
Sasa kwa misingi hiyo tunajua kwamba Kiswahili kikawa kinaenea kwa sababu wakati mwingine wangekuja, tunajua kwa wale ambao wamesoma Kiswahili kama mwalimu anajua, kuna watu kama vile Mutipura
Naam. Mhm.
Ndio.
ambao walikuwa tunaambiwa kwamba katika lugha ya Kiingereza Wakamba walikuwa long distance traders.
Mhm. Yes.
Traders, yeah.
Kwa hivyo lugha ambayo walikuwa wanatumia katika shughuli hiyo wakati huo ilikuwa ni Kiswahili
Naam. Aha.
Ndio.
kulingana na takwimu ambazo zipo. Hiyo ni ya kwanza.
Naam.
Kwa sababu hiyo tunaweza kusema kwamba kigezo cha kwanza ambacho kilitumia ama kitu ambacho cha kwanza ambacho kilichangia katika kuenea kwa lugha ya Kiswahili katika mabara kutoka pwani kuingia barani kuingia sasa katika nchi kama vile ya Uganda kilikuwa ni sababu ya biashara ambayo tumetaja.
Naam. Naam.
Mm.
Aha.
Ya pili, tulisema mtu wa dini ya Kiislamu ni watu ambao wanapenda dini yao sana.
Kabisa.
Sasa kwa misingi hiyo, popote ambapo walikoenda walikuwa wanaeneza dini yao ya Kiislamu, na kwa sababu sasa ya kidini ikawa kwamba Kiswahili kinatumika katika kueneza ile dini.
Mhm.
Tayari nilikuwa nimeeleza kwamba hawa wanazungumza Kiarabu, hawa wanazungumza lugha ya asili ya Kibantu.
Naam.
Sasa kwa kuzingatia kwamba tulisema Kiswahili ni lugha Suriama ambayo imechangiza kutoka pande zote mbili, lugha ambayo ilikuwa inatumika katika kueneza hiyo dini ya Kiislamu ilikuwa lugha ya Kiswahili.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa ikawa kwamba dini imechangia kwa mchango huo kwamba imeeneza lugha ya Kiswahili kutoka pwani hadi kuingia ndani, yaani mabarani.
Naam. Mhm.
Sababu ya tatu ilikuwa ni sababu ya kiutawala.
Naam.
Kumbuka kwamba baada ya ujio wa wamishonari, Au kuchukua muda mrefu kabla ya wakoloni kuja.
Mhm.
Wakoloni walikuwa wanaendeleza sera zao za kikoloni, za kiutawala.
Naam. Mhm.
Kwa mfano mojawapo walianza ujenzi wa reli kuanzia Mombasa ikaja mpaka Uganda.
Naam.
Sasa wakati ilipokuwa inakuja ni kwamba wale ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi walikuwa wanawasiliana kwa lugha ya Kiswahili.
Mhm.
Na vile vile ikawa kwamba lugha ambayo ilikuwa inasemekana, kwa sababu tunajua kwamba kuna takriban makabila mengi tu.
Naam.
Sasa lile ambalo lilikuwa linatumika ama lugha ambayo ilikuwa inatumika katika kuendeleza ama katika kuwasiliana, mawasiliano baina ya wakoloni na tunaweza kusema Waafrika ambao walikuwa wanatekeleza majukumu ya wakoloni ilikuwa ni lugha ya Kiswahili.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo kwa misingi hiyo ikawa kwamba utawala umechangia katika kuendelea kwa nini? Kuendelea kwa lugha
Lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili.
ya Kiswahili.
Naam.
Sababu nyingine kulikuwa na zile ambazo tunaita tume za uchunguzi.
Mhm. Mhm.
Kumbuka tume ya kwanza ambayo iliwahi kuwa na nafikiria hilo sitamtajia mwanafunzi kwa sababu sitaki achanganyike na mambo mengi.
Naam.
Tume ya kwanza ilikuwa ni wanaita the Fraser Report ambayo ilikuwa mwaka wa takriban 906.
Naam. Mhm. Mhm.
Ukawa ingine ya Philip Stokes ambayo ilikuwa 1924 na nyingine.
Naam.
Zote zilipendekeza kwamba lugha ya Kiswahili ifundishwe kama lugha ya lazima katika nini? Katika tunaweza kusema masomo ama mtaala, syllabus.
Naam.
Sasa kwa misingi hiyo ikawa kwamba somo la Kiswahili linafundishwa shuleni likawa linaendeleza.
Mhm.
Na nafikiria tume nyingi tu kwa mfano tume ya Gashathi. Kwa hivyo kwa misingi hiyo ikawa Kiswahili sasa kimeanza kuenea.
Mhm.
Alafu kulikuwa na sababu nyingine, kwa mfano ndoa za mseto.
Naam.
Tunajua kwamba walipokuja Waarabu ama walipokuja watu wa utamaduni nyingine, kulikuwa na zile ndoa ambazo zilikuwa za mseto.
Naam. Mhm.
Na nitazingatia Waarabu kwa sababu kuna mojawapo ya tafu ambalo lilieleza kwamba Kiswahili ni Kiarabu.
Naam.
Sasa kwa misingi hiyo ikawa kwamba sasa zile ndoa za mseto, wale ambao walizaliwa wakawa tulisema lugha Suriama, sasa hawa wamechangiza nusu, hawa nusu.
Naam.
Wale wazawa wakawa wanazungumza lugha ambayo tulisema inaitwa Pijini, sivyo?
Naam.
Pijini hiyo Kiswahili tu ikawa imekomaa, imepata wazawa, imepata misamiati.
Naam. Naam.
Sasa ikawa tulisema Krioli.
Mhm.
Krioli hiyo ikawa sasa, kwa misingi hiyo ikawa sasa Kiswahili bado kinaenezwa.
Naam.
Sasa ukizingatia vigezo hivyo, tunaweza kusema kwamba Kiswahili kilisambaa ama kilienea kwa kutumia vigezo hivyo.
Mhm. Naam.